Haleluya. Mkristo wa Nigombe, usifikie wakati ukamwambia mtoto wako, wewe hata nikifa maiti yangu usiye. Mkristo wa Nigombe. Na tuna haraka sana wanadamu kuongea maneno. Sijui huwa ukifika hapo unaona utahurumiwa, ile yako yale unayoyataka yafanyike kiharaka, ama sijui ni kitu gani kinakufanya ukimbilie huko haraka sana. Wewe usinione maiti yangu. Haleluya. Kwa nini unaharakia huko? Haleluya. Kwa nini tukimbilie huko kwa kuwapizana? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa kukusanya. Njoo mwanangu, njoo. Najua wewe ni gereza, lakini njoo na kutamani. Haleluya.
Amen.
Najua wewe tabia zako, lakini njoo mwanangu na kutamani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu nampenda, lakini huyu tusifike huko. Bwana Yesu asifiwe. Tusifike huko. Wacha kama wazazi tuweke nafasi. Haleluya. Wacha kama watoto nasi tuweke nafasi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kama ndugu yako akikosa muonye, akitubu msamehe. Na kama akikukosa mara saba katika siku moja, na kurudi kwako mara saba, akisema nimetubu, samehe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mara saba 70 akikukosa, mwambie nimekusamehe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uko unatengeza njia yako na Mungu wako, na utaishi vizuri hapa duniani. Hapa duniani utaishi vizuri na watu wataiga mfano. Nasema, yule mimi ni mfano mzuri kwangu, si mufiki. Kwa sababu gani? Umechukua nafasi ya kumsamehe. Mengi tumefundishwa, nimesikia amani sana. Mambo ambayo nilikuwa siyajui wala siyaelewi, nimesikia na tunasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nataka nilete mtumishi wa Mungu, rafiki yangu. Haleluya.
Mm.
Ambaye leo yuko katikati yetu. Pige makofi kwa ajili yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sichukui kuwa ni lazima, lakini ametuwekea nafasi watu wa Nigombe kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Hivyo tunyonye kila ambacho anakileta, tuchukue tukiweka, tuchukue tukiweka, mpaka mwisho tukitoka tuwe tuna jambo la kuongea. Karibu mtumishi wa Mungu. Mungu nakubariki. Wacha tuombe. Baba yetu Mungu mpendwa wetu, leo ni siku tofauti, maana umeiandaa ili kusudi ulete hekima ya maisha ndani ya maisha yetu sisi wana Nigombe. Basi mtakatifu, jina lako na libarikiwe, Mungu mwenye mawazo mema kwa nafsi zetu.
Tazama, mtumishi wako yuko tayari kuyaleta yale uliyaweka katika moyo wake. Mtumie sawa na utakavyo kwa ajili yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Amen. Kwanza ningependa kumshukuru Mungu kwa ajili ya masomo ambayo yamepita. Tukafundishwa dhambi na Madam Selina, tukapata somo la pili ambalo lilikuwa ni msamaha, likaletwa na ndugu yangu mpendwa Mr. Amani, nami analeta neno la utakatifu. Haleluya. Piga Yesu makofi. Haya maneno yanaingiliana, haya masomo yanaingiliana. Amen.
Amen.
Lakini kwa sababu ya faida yetu sote, amen.
Amen.
Pokeeni salamu kutoka mteule, amesalimu nyote katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi kwa sababu ya wakati, mimi wakati mwingi hujali wakati. Amen.
Amen.
Twenda somo la utakatifu. Utakatifu.
Ndio.
Huyu Mungu wako ajalia una form 1 kitabu kuna cha kuandika wala kalamu kuna. Maana wokovu moyoni. Sitakala. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wale hawezi kusoma na kuandika, jitahidini mshike mafundisho maana yamekuwa ya muhimu kwetu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Moja kwa moja. Wale wanaojua naitwa Pastor Pashu na Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Utakatifu. Utakatifu ni nini? Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakatifu, somo ni utakatifu. Utakatifu ni nini? Kama vile ndugu yangu, dada yangu, Madam Hussein anasema msamaha ni dhambi ni nini? Amani alipoingia hapo akasema msamaha ni nini? Nami nauliza swali, je, utakatifu ni nini? Wakati nimeketi pale, mimi huwa mwangalifu sana, naangalia watu kama wako hapa au hawako. Nimepata tu wawili watatu walikuwa hawako hapa, do tuna mili yao lakini wako mbali. Amen.
Amen.
Utakatifu ni nini? Utakatifu ni moja, usafi wa rohoni. Utakatifu ni usafi wa rohoni, usafi wa moyoni. Alikwe Yesu.
Amen. Yes.
Pili, utakatifu ni maisha ya uteuwa. Maisha ya uteuwa. Amen.
Amen.
Utakatifu ni usafi usiokuwa na mawaa, vikwazo, giza, dhambi. Haleluya.
Amen.
Utakatifu ni kuishi maisha yasiyo na mawaa, yasiyo na giza, maisha ambayo si ya dhambi. Alikwe Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma nami mstari mmoja tu peke yake. Na ndasoma mimi maana ni malimali. Waibrania 12:14 na 15. Haleluya.
Amen.
Waibrania 12 mstari wa 14 na 15. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Pigia Bwana Yesu makofi.
Yes. Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Paulo anawaagiza watu wa Mungu. Paulo anawaagiza waongofu. Paulo anawaagiza waleluya, akiwa mtumishi wa Mungu, akiwa pastor, akiwa reverend, akiwa bishop. Paulo anawaambia watu wa Mungu wa Waebrania, amen, kwamba tafuteni kwa bidii
Amen.
Mungu bila huo utakatifu. Maana utakatifu ni usafi wa rohoni, usafi alipe Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Anawaambia tafuteni kwa bidii kuwa na amani, kama vile ndugu yangu Amani amesema kwamba tafuta kwa bidii usamehe mwenzako ili wewe usamehewe. Amen, amen.
Amen. Amen.
Hivyo tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, sio kuwa na amani na president wetu peke yake, sio kuwa na amani na wazee wa kanisa peke yake, sio kuwa na amani na mchungaji peke yake, na watu wote. Amen. Kama kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huo utakatifu alipe Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bila utakatifu hatuwezi kumwona Mungu. Hakuna atakayemwona Mungu bila kuwa na huo utakatifu. Baada umesamehewa dhambi, umesamehewa dhambi, yaani umetenda dhambi, Madam Selina akawiju ya dhambi, alafu brother Amani akasema kuna msamaha ule wa dhambi. Amen.
Amen.
Ukisamehewa sasa, ndani yako kunaingia utakatifu. You understand me? Yawa. Ndani yako kunaingia utakatifu. Amen.
Amen.
Baada ya kutenda dhambi ambayo Madam Selina amefundisha. Amen.
Amen.
Alafu baada ya hiyo dhambi, Brother Chome Amani akafundisha juu ya msamaha. Umesamehewa. Na baada ya kusamehewa kunaingia kitu kinaitwa nini? Utakatifu. Uwi. Amen.
Amen.
Amen. Sasa huo utakatifu huwezi kumwona Mungu usipokuwa nao. Na utakatifu sio kwamba ni maisha ambayo uliachiwa na nini?
Na dhambi.
Na dhambi, na mawaa, giza, vikwazo. Ukikosa huwezi kuanza, umeingiza giza.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Samueli, andika. Samueli wa kwanza 16:7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, ile somo ile neno limenenwa na Madam Selina au Amani. Baada ya Sauli kuagizwa akauwe, akaangamize, akabakisha, na baada ya kubakisha dhambi ikaingia. Amen.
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 Na Bwana akamkataa na akatumwa Samueli aende nyumba ya Yese, Bwana amechagua mtakatifu. Kuna mtu ana utakatifu ndani yake aliyekuwa ni Daudi. Amen.
Amen.
Lakini Sauli alijua kwamba katika nyumba ya Yese kuna mazagamba, kuna watu wenye nguvu, kuna watu ambao, amen, utalopata baba. Amen.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lakini Samueli akaambiwa baada ya kwamba anajaribu kutia mafuta watu wana wa Yese, mafuta hayamwagiki, maana pembe ilikuwa wazi, lakini akimwaga hayamwagiki mpaka yule atakayechaguliwa na Bwana. Amen.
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 Samueli alipoona ya kwamba haya mambo hayawi, maana wale alikuwa akiwatumaini mafuta kumwagika, Bwana akamwambia, lakini usimwangalie kwa sura, usimwangalie kwa mavazi, usimwangalie mwili wake. Mimi Mungu naangalia moyo. Piga Yesu makofi. Wale ambao wamedhania sio wewe unaangalia sura, lakini Mungu huangalia utakatifu, na utakatifu unakaa ndani ya moyo wa mwanadamu.
Yes.
Amen.
Amen.
Akamwambia mimi naangalia moyo. Hata ingawaje onekana hana maana, hata ingawaje onekana hana elimu, hata ingawaje onekana hana pesa, hata ingawaje onekana hana payslip, lakini mimi huangalia moyo.
Yes. Moyo.
Piga Yesu makofi. Na pale kulikuwa na mtu aliyekuwa amejaa Roho, aliyekuwa anajali utakatifu. Amen.
Amen.
Aliyekuwa amedharauliwa, aliyekuwa amepewa kazi ya kudharauliwa ya uchungaji Daudi. Amen.
Amen.
Akaambiwa Yese, je, kuna aliyesalia? Maana hawa wote maiwe. Amen.
Amen.
Akasema kuna kamoja kamesalia na chamba kakwenda sagana mpaka aze.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Daudi alipokuja pale anauoga, hajui kuna nini nyumbani, watu wamejaa. Akabwana akamwambia yule ajaye ndiye. Piga Yesu makofi.
Ndio. Yeah.
Anaangalia moyo, anaangalia utakatifu, anaangalia usafi wa moyoni.
Yeah.
Ni shakabiri masana gomedoga.
Ndio.
Amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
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 Kwa hivyo utakatifu ndio utatufanya tumuone Mungu, maana yeye ni mtakatifu. Amen.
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 Hivyo utakatifu ni kitu cha muhimu ndani ya Mkristo, ni kitu cha thamani. Amen.
Amen.
Tunawezaje kutunza utakatifu? Andika. Kama ni muhimu, kama anaangalia moyo, tunawezaje kutunza utakatifu? Wakorintho wa pili 5:17. Tunawezaje kutunza utakatifu? Andika moja. One. Waandika wabaya. One kacholowi. Tunawezaje kutunza utakatifu? Andika moja. Njia ya kwanza, kuacha tabia za zamani.
Yes.
Kuacha tabia za zamani. Inapatikana Wakorintho wa pili 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama imekuwa mapya. Amen. Ukitaka kutunza utakatifu wako lazima uache maisha ya zamani. Moja mstari na maneno haya. Kama naweza kukumbuka. Amen.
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 Lazima ubadilike. Kama mtu mwenzako somo limenenwa kwamba tusamehe, lazima ubadilike. Amen.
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 Kubali maisha ya Kikristo. Yakubali. Haya maneno yamenenwa. Acha hasira, ujeuri, kiburi, masengenyo, acha mambo haya ya zamani. Umeokoka. Amen.
Amen.
Lakini umejaa madhara. Utakatifu utakutoka.
Yes.
Amen.
Amen.
Jitambue, jijue, kuwa na hofu ya Mungu. Pigia Yesu makofi.
Yes.
Amen.
Amen.
Pili, tuweke mbali mambo ya zamani. Pili, tuweke mambo ya zamani. Wakolosai 3:7-8. Wakolosai 3:7-8. Katika hayo ninyi nanyi mulitembea zamani mlipoishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu.
Yes.
Amen.
Amen.
Haya maneno yamenenwa na aliyekuwa amenitangulia. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama umeokoka na utakatifu uko ndani yako, acha maneno mabaya, acha maneno ya matokano, acha maneno matusi, maana unapotusi utakatifu unakutoka. Alipe Yesu.
Amen.
Hasira. Ndugu yangu Amani amesema sana. Hasira. Hangu harusi ya leo sita sasa uchele na hasira. Nikosa nyama, nikosa nyama. Alikwe Yesu. Kuna roho ya msamaha. Bwana harusi alikuja kuchelewa, giza likaingia. Wengine wakaenda nyumbani bila kula, uchele na gako tarero. Mambere mwenzio badilika dede. Haleluya! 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 Tubadilike. Hasira. Bwana Yesu alipe. Namna chini duruma. Bwana sasa. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tutunze utakatifu. Amen.
Amen.
Tunaagiza tuweke mbali mambo ya yote ya zamani. Tatu, tuvue mwenendo wa kwanza. Tatu, tuvue mwenendo wa kwanza. Waefeso 4:22 hadi 24. Mvue kwa habari za mwenendo wa kwanza, utu wa zamani, bombole unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, ndio dhambi bei, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Piga Yesu makofi. Tuvue mwenendo wa zamani. Amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tukitaka kutunza utakatifu, tuache mwenendo wa zamani. Amen.
Amen.
Tuvue mwenendo wa zamani. Amen.
Amen.
Alipa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusifuate tamaa zenye kudanganya. Amen.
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 Pigia Yesu makofi. Tunaambiwa tuvae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Amen.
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 Lazima tuwe na utakatifu wa kweli, utakatifu wa kimungu, utakatifu wa haki ya Mungu, utakatifu kutoka kwa Roho Mtakatifu, sio kuigiza, kujifanya upole wa kipepo, pole wa kipepo na heshima ya kipepo. Alipe Yesu hapa sita, alipe Yesu. Leo mbele yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Yaani utakatifu uwe hapa kanisani, utakatifu uwe nyumbani, utakatifu uwe shule, utakatifu uwe kazini. Amen.
Amen.
Alipe Yesu.
Amen.
Kama ni heshima, naanza na mume wangu, ninamheshimu pale. Kama ni heshima, naanza na mke wangu. Mulume be umulume kwa hangu waho hangu kuzoko ka uvivyo. Uchinena kwezi kupimba uokokera wani. Amen. Muje ukumamini kabisa. Hata ugula lisuruale uzenda bafu. Leo kumbikira pochi zisahau unataka lipohulo. Tama meno za unani? Chegako, chegako. Leo nyumbani unachina jambazi, unachina moja. Mwambie mwenzako andume hata andume the married man.